Lionel Messi ni mwanasoka wa Argentina anayezingatiwa sana kama mmoja wa wachezaji bora wa kizazi cha kisasa. Anachezea PSG na timu ya taifa ya Argentina. Ameshinda mchezaji bora wa dunia wa FIFA mara nne. Mara nyingi amekuwa akielezewa kama mrithi wa Diego Maradona kwa sababu ya rekodi yake ya kufunga mabao na uwezo wa kuwapiga chenga wapinzani. Uwezo wake hauna kikomo na nadhani ana kila kitu kinachohitajika kuwa mchezaji bora wa Argentina.
It's one of the great Copa del Rey final goals from the magical, mercurial Lionel Messi. Lights up the Camp Nou.
Elimination by Mourinho. And this time, Pep is the boss. But here's Messi. Away from two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. How good is he? A near supernatural goal from Lionel Messi.
Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka wa 1987 huko Rosario, Argentina, katika familia ya wafanyakazi. Baba yake alikuwa mfanyakazi wa chuma kiwandani na mama yake alikuwa msafirishaji. Alianza kucheza tangu umri mdogo na talanta yake ilionekana hivi karibuni. Hata hivyo, akiwa na umri wa miaka 11, Messi aligunduliwa kuwa na upungufu wa homoni za ukuaji. Hii ilikuwa hali ambayo ilidumaza ukuaji na kuhitaji matibabu ya gharama kubwa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya dawa za Human Growth Hormone. Klabu yake ya mtaani, River Plate, ilikuwa na nia ya kumsajili Messi, lakini haikutaka kulipia matibabu yake. Hata hivyo, Messi alipewa majaribio na Barcelona na kocha Carles Rexach alifurahishwa kumpa Messi mkataba ambao ilidumisha kulipa matibabu ya Messi nchini Hispania. Messi alihamia Barcelona na baba yake na kuwa sehemu ya akademi ya vijana wa Barcelona. Lionel Messi alipanda daraja na akaonekana kwa mara ya kwanza msimu wa mwaka 2004 na 5 na kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga bao la ligi. Mnamo wa mwaka 2006, Messi alikuwa sehemu ya timu iliyoshinda mara mbili ambayo ilishinda La Liga na ligi ya mabingwa. Kufikia msimu ujao mwaka 2006 na 7, akiwa na umri wa miaka 20 tu, Messi alikuwa mshambuliaji chaguo la kwanza na sehemu muhimu ya timu ya Barcelona, akifunga mabao 14 katika michezo 26 ya ligi.
What a ball. And he's in. Wants it back.
Chance on the flank for Messi, lifts it up and over the coup de grace.
He wants it back.
Goal, Argentina! Lionel Messi.
How do you describe magic? How do you describe this? It's virtually impossible.
Katika mwaka 2009 na 10, Messi alifunga mabao 47 katika mashindano yote, sawa na jumla ya rekodi ya Ronaldo kwa Barcelona. Kadiri msimu ilivyosonga, Messi aliendelea kuboresha na kuvunja rekodi zake mwenyewe. Katika mwaka wa kalenda wa 2012, alivunja rekodi ya muda wote wa dunia ya kufunga mabao mengi katika mwaka wa kalenda. Jumla ya mabao yake ya mwisho wa mwaka 2012 ilikuwa 91, akipiku rekodi ya awali ya 85 ya Mjerumani Gerd Muller, na pale alifunga mabao 75 mwaka wa 1958. Mwanzoni mwa mwaka wa 2013, katika soka ya vilabu, Messi amefunga mabao 282 kutoka jumla ya mechi 359, na katika soka ya kimataifa mabao 31 katika mechi 76. Mwisho wa mwaka wa 2012, Messi alikataa ofa nono kubwa ya kuichezea timu ya Urusi ambayo haikutajwa jina, ingempa Messi mshahara wa euro milioni 20 kwa mwaka na kumfanya Messi kuwa mchezaji ghali zaidi duniani. Alikataa ofa hiyo kwa sababu hakuwa na uhakika kama angecheza michuano mikubwa ya Ulaya na ugumu wa kuhama Urusi. Badala yake, alitia saini mkataba na Barcelona Hadi mwisho wa mwaka wa 2018. Alipoulizwa kuhusu kuhamia Ligi Kuu ya Uingereza, Messi alifichua hisia zake za kujitolea kwa Barcelona.
Yeah. Could meet it.
It's to do with the spring and the timing. Look at this from Messi. Look at this run.
Oh, he leaves one, he leaves two for dead. Takes on three, takes on four, beats the goalkeeper. You're just lost for words. He is just brilliant. Georgie Best, Diego Maradona, Johan Cruyff. They're all getting outshone by this incredible little man. Lionel Messi into the area. Now they have to watch the steps. Oh, magical Messi! He is something else.
Aliongozwa Argentina kushinda katika mashindano ya vijana wa FIFA ya mwaka wa 2005. Messi alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa mnamo Agosti mwaka 2025 wakati wa mechi ya kirafiki dhidi ya Hungary. Katika mchezo wake wa kwanza, Messi alitolewa nje kwa kadi nyekundu kwa madai ya kumpiga kiwiko mchezaji. Uamuzi huo ulikuwa wa utata na huendani kwa mtindo wa uchezaji wa Messi ambao kwa ujumla ni safi na katika hali ya kucheza kwa haki. Ni mara chache sana ameshutumiwa kwa kupiga mbizi. Mnamo mwaka 2006 alishiriki katika Kombe la Dunia na kuwa mchezaji mdogo zaidi wa Argentina. Messi amekiri kwamba anatamani sana kucheza fainali ya Kombe la Dunia. Mafanikio kwa Messi kwenye Kombe la Dunia itakuwa mtihani wa mwisho wa ukuu. Pele kinyume chake alikuwa sehemu ya timu ya Brazil iliyoshinda Kombe la Dunia mara tatu ya 58, 72 na 70. Messi anachukuliwa sana kama mmoja wa wachezaji wa kusisimua zaidi wa zama za kisasa.
Fútbol debería darte tu balón de oro que te mereces y tenerlo como te lo mereciste y te lo ganaste el año pasado, así que ojalá France Football pueda otorgártelo y tenerlo en tu casa, porque fuiste justo, justo ganador, no se pudo hacer.
Anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kwa mabao mengi zaidi katika mwaka wa kalenda, mabao 91 mwaka wa 2012. Ndiye mchezaji pekee aliyefunga kampeni nne mfululizo ya Ligi ya Mabingwa. Rekodi yake ya kimataifa kwa Argentina ni mabao 68 katika mechi 133. Messi heshima kubwa Barcelona. Ni mmoja wa wanasoka wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani. Mshahara wake ni mwingi unakadiriwa kuwa pauni milioni 40 kwa mwaka. Mapato yake ya mwaka 2018 kutoka kwa vyanzo vyake ilikuwa pauni milioni 126. Hii ilimfanya kuwa nyota wa mchezo aliyelipwa zaidi kulingana na Forbes. Kuanzia mwaka 2008 mshahara wake wa kila wiki kutoka Barcelona ni pauni 2672 kwa wiki. Maisha ya kibinafsi kwa kiwango vya soka la kisasa. Messi ana maisha ya kibinafsi na ya kawaida. Anafanya juhudi kuweka viungo vya mji wake wa Rosario. Ana mpenzi wa Kiargentina, Antonella Roccuzzo. Messi anafanya kazi kama balozi wa UNICEF na pia anaendesha taasisi yake ya hisani kusaidia upatikanaji wa elimu na mchezo kwa watoto. Kwa sababu ya matibabu yake ya gharama kubwa, pia amesaidia hospitali za Argentina kulipia matibabu sawa na yake. Kombe la Dunia mwaka 2014. Wachambuzi wengi wamesema kuwa Lionel Messi amefanya kwa kiwango bora katika mashindano yote isipokuwa Kombe la Dunia. Katika Kombe la Dunia la mwaka wa 2006 na mwaka 2010, Argentina ilitolewa katika robo fainali huku Messi akiwa hana ubora wake. Kombe la Dunia la mwaka 2004 nchini Brazil na fursa kwa Messi kufanya athari kwenye hatua ya juu zaidi ya Kombe la Dunia la mwaka 2004 nchini Brazil, kwa fursa kwa Messi kufanya athari kwenye hatua ya juu zaidi ya yote. Katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Bosnia Herzegovina, Messi alifunga bao zuri na kuipa Argentina mwanzo wa ushindi. Alifunga mabao 4 na kuisaidia Argentina kufika fainali la kombe la dunia. Katika fainali, Argentina ilifungwa bao 1-0 na Ujerumani.
When they've got an extra man.
Here goes Messi. They're backing off and backing off! It's a wonder goal by Lionel Messi! A hat-trick!
Brilliant ball from Banega. Is this the opener? Yes, it is! That's what they came to see! And he's provided the touch. His arms are reached up to the gods. Stylish finish, which Maradona himself would have been.
Hatuna budi ila kulitia jamvi. Msomaji amekuwa Brian Macharia, nami mwandaji Kakasila. Ungana nasi kwenye makala ya pili upate kufahamu maisha halisi ya Mohamed Salah. Kumbuka kulike, subscribe na kushare.